بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin, al-Allama al-Imam al-Muhaddith al-Faqih al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulianza kitabu Tahara, tukaenda nacho mpaka tukafikia katika ukurasa nambari 26. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unasema babu asbabul hadathi, mlango unazungumzia sababu za hadath. Mlango unazungumzia sababu za hadath. Na wanasema wanachuoni asbab ni jamu ya asbab, na sababu wanasema kwamba kullu ma yutawassalu bihi lilmaqsud, kila kile ambacho huwa kinaunganishwa nacho kwa ajili ya kufikia lile jambo ambalo linalokusudiwa, hiyo ndio inaitwa sababu. Wastilahan, na istilah, na kuna tofauti baina ya kusema istilahan wa shar'an. Shar'an maana jambo hili hata akiulizwa sahaba analijua maana yake kwamba ndio hiyo, ndio maana ya shar'an, maana kile jambo lina asili tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini panaposema istilahan, maana yake kwamba ni istilahi za wanachuoni ambazo zilikuja baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, ndio inaitwa istilaha. Kwa hiyo akasema istilahan wasfun dhahirun, ni sifa ambayo ilikuwa iko wazi, mundabitun, tena iliyokuwa imedhibitika, muarrifu lilhukmi, ambayo inaelezea hukumu. Hiyo ndio maana ya asbab. Na waliposema alhadathu, wakasema alhadathi kwamba lughatan kullu shay'in hadith, ni kila jambo ambalo lilokuwa limezuka. Kila jambo ambalo kwa limezuka, basi hiyo inaitwa kwamba alhadath. Kwa maana unaweza kusema tukio au kile kilichokuwa kimejitokeza, ndio maana ya alhadath lughatan. Wa shar'an, na kisheria. Kwa nini tukasema shar'an? Kwa sababu ile jambo hata ukimuuliza sahaba nini maana ya hadathi, atakuelezea hadath maana yake ni kitu fulani, kwa sababu kina asili kisheria. Wakasema baadhi ya wanachuoni, yutlaqu ala amri i'tibari yaqumu bil a'dha'i yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhisa fiha, kwamba ni kila jambo ambalo au huachiliwa katika jambo ambalo lenye mazingatio, ambapo husimama jambo hilo katika viungo ambavyo viungo hivyo likitokezea jambo hilo basi huzuia kusihi kwa sala mpaka liondoke jambo hilo, na wala haliruhusu kabisa, yani mtu akaingia katika ibada ya sala. Hiyo ndio inaitwa alhadath. Kwa hiyo mlango huu anasema babu asbabu alhadath, mlango unazungumzia sababu za hadath. Na hii ni istilahi ya wanazuoni wa kifiqhi. Baadhi ya milango ukisoma utakuta mlango unaitwa babu asbabu alhadath, lakini kwa lugha nyingine unaitwa babu nawaqidhul wudhu'i. Sijui umefahamu? Kwa lugha nyingine inaitwa babu nawaqidhul wudhu'i, mlango unazungumzia vitenguzi vya udhu. Kwa hiyo unaweza ukasoma baadhi ya vitabu ukakuta kwamba asbabul hadath kadha kadha, manake ni zile nawaqidhul wudhu'i. Lakini kwa kuwa kwamba watu wengi wamezoea kusikia lugha ya nawaqidhul wudhu'i, ukiwaambia kwa nawaqidhul wudhu'i ndio wanafahamu haraka sana, lakini asbabul hadath wanaona kana kwamba ni mlango ambao ulikuwa ni mpya hivi, bali kwa jina jingine unaitwa hivyo. Watusama aidan nawaqidhul wudhu'i, na inaitwa vile vile vitenguzi vya udhu. Hiya arba'atun, navyo ni vinne vitenguzi hivyo. Ahaduha, moja katika vitenguzi hivyo, khuruju shay'in min qublihi, kutoka na kitu, min qublihi, kutoka katika utupu wake wa mbele, au duburihi, au kutoka utupu wake wa nyuma. Illa almaniya, isipokuwa manii. Manii wapo ambao wanasema kwamba katika ile sehemu ambayo inatoka kuna sehemu mbili ambayo inatoka sehemu ya uchafu, kisha baadaye kwamba kunatoka yale maji ya mbegu uzazi katika tundu yake nyingine, haitoki katika ile tundu ambayo ilikuwa ni nini, iliyokuwa inotoa uchafu. Na hili litabainika zaidi kwa ile shakli ya umbile ya mwanamke, ndio utaona kwa uwazi kwamba kuna sehemu ambayo inatoa uchafu na kuna sehemu ambayo inatoa nini, inatoa maji hayo. Na kwa mwanamme hivyo hivyo, isipokuwa maumbile ya mwanamme, yani kuna tundu ambayo inatoa kisha baadaye kuna sehemu ambayo ndio inapita aisha, na kuna tundu nyingine inatoa kisha baadaye kuna sehemu ambayo inakutana katika tundu moja, ile thakbu moja, ndio mtu anaonekana kana kwamba yote yanatokea sehemu moja, lakini vitu ambavyo vinatokea sehemu mbili tofauti. Ndio maana akasema illa almaniya, isipokuwa manii. Kwa maana manii hayatokei hasa katika ile sehemu ambayo inotoka albaulu, sehemu inotoka mkojo. Wengine wakasema sisi tunavyofahamu kwamba mkojo mpaka unafika nje, basi unatoka katika sehemu hiyo hiyo ambayo inatoka nini, inatoka manii. Kwa hiyo inakuwa katika hali kama hiyo. Na manii inawezekana mtu akatokwa katika hali ya kufanya tendo la jimai, na inawezekana akatokwa katika hali ya kufanya nini, ya ihtilam, ya kuota. Yaani hizi ni hali ambazo mtu inawezekana akatokwa na mbegu za uzazi. Au hali nyingine inawezekana akatafakari tu lile tendo, asiwe mwenye kufanya tendo la jimai wala asiwe kuwa amelala, bali akawa ametafakari tu. Pia inawezekana mbegu za uzazi hizo zikafanya nini, zikamtoka. Bali vile vile baadhi ya wakati kuna wengine wakisikia tu vile viashiria, labda amesikia sauti ya mwanamke, basi tayari yeye shafanya nini, shatokwa na mbegu za uzazi. Hawa watu tunasema kwamba wana maradhi, wana maradhi. Na wengine wanaona kana kwamba watu ndio ambao wazima. La, si watu wazima, wana maradhi. Maanake hata kama wanawake hawatoweza kulitekeleza tendo la ndoa vizuri, sijui umefahamu. Ikiwa yeye tu amesikia sauti tayari vup, kashatokwa na mbegu za uzazi. Sasa akija kumwona mwanamke vipi? Si ndio atakufa kabisa, atazimia kabisa. Kwa hiyo mtu tunamshauri kwamba atafute madaktari wafanye nini, wamtibu, kwa sababu si hali ambayo ilikuwa ya sawa. Anasema walau insadda makhrajuhu, lau kwamba patazibika katika ile sehemu ambayo ya kutokea kwake, maanake kwamba ile sehemu iliyokuwa wazi ikaziba, pasitoke mkojo. Wamfataha tahta maidatihi, anasema na pakafunguka chini ya tumbo lake, yani chini ya tumbo, maanake kwamba pakafunguka njia nyingine, labda pakafanya tundu nyingine, ndio mkojo ukawa unatokea sehemu hiyo.
Fakharaja almu'tad, pakatoka kile ambacho kilichokuwa kimezoeleka kutoka, nao ni mkojo. Basi au kama ni haja kubwa ikatoka katika sehemu hiyo, lakini sio ile sehemu ambayo ilikuwa aliumbiwa nayo, ile imeziba. Na wako wengine wanatainiwa katika mitihani hiyo. Wengine wanakuja zile sehemu zao za siri zina mitihani, ima hazipo au zimekunyaa au zimetokezewa na mitihani miongoni mwa mitihani. Au mwingine anakuja na sehemu mbili, yani ya kike na ya kiume. Inawezekana ya kike ikawa inafanya kazi, ya kiume ikawa ipo tu, au inawezekana ikawa ya kiume inafanya kazi, ya kike ikawa ipo tu, au moja katika mbili hizi ikawa moja inafanya kazi, moja ipo, au moja ikawa inafanya kazi sana na moja ikawa inafanya kazi kidogo kidogo. Ni mitihani ambayo mtu hujaribiwa nayo, na huwa wengine wameumbwa katika mazingira kama hayo. Sasa kuna ingine ni nadra, unawezekana wakawa na jinsia zote mbili, yaani kwa maana na zote zikawa zinafanya kazi na kimoja ikawa inaghilibu zaidi. Kwa hiyo iliyokuwa inaghilibu zaidi, huyu mtu ataegemezewa katika hali hiyo, kwamba ikiwa ni ya kiume ndio inaghilibu zaidi, ataegemezewa katika hali ya kiume, na ikiwa ya kike ndio inaghilibu zaidi, atambua kwamba yeye ni nani? Mwanamke. Sasa kumetokezea sehemu nyingine chini, ile imeziba, pakatoka mkojo au pakatoka ile haja na qadha, basi hicho kilichokuwa kimetoka kitatengua udhu, kitatengua udhu, kwa maana itahesabika kwamba huyu mtu tayari nini, ameshatengua udhu. Ndo akasema khuruju kabaul, yani kule kutoka kwake kama vile mkojo ukatoka, wa ghaiti, na pakatoka vile vile haja kubwa katika hiyo tundu ambayo sio ile ambayo ilikuwa inajulikana kwamba hii ndio ambayo inatoa, ile imeziba. Sijui naelewana? Yani ikapatikana tundu nyingine ndio ambayo imetoka kitu hicho, basi hapo inakuwa mtu huyo udhu ushatenguka. Wakadha nadirun, na vile vile na namna kama hivyo nadirun, kitu ambacho kilichokuwa nadra kutoka pia anasema na namna kama hii vile vile kile ambacho kitakachotoka ikawa ni nadra kutoka kanini, kadudin, kama dudin. Dudi maana yake mnyoo, mnyoo ule mnyoo mnaojua minyoo ile ambayo mtu anakuwa anamtoka, kama kijidudu fulani hivi kinatoka, kama mfano wa kijijoka kidogo hivi, hususan wale wanapenda kula chicha chicha, umefahamu? Basi badala mtu anajisikia kama kujikamua hivi, anatoka nini? Anatoka mnyoo, yaani mnyoo ndio unatoka ule. Sio kwamba mara zote kitu hicho kinatoka mara chache sana. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi, jambo hilo anasema vile vile linafanana na tengua uzu, yaani ikiwa kwamba mtu ametokwa na nini, na mnyoo, kwa sababu imetoka katika sehemu yake ya haja, umefahamu? Imetoka katika sehemu yake ya nini, ya haja. Kwa hiyo kwa kuwa limetoka katika sehemu yake ya haja, basi natengua udhu. Na pia wakasema wadamin, na damu vile vile itakayotoka katika sehemu ya haja, basi pia inakuwa nini, inatengua udhu. Sio hiyo dudu tu, yani minyoo tu, lakini vile vile hata damu ikitoka katika sehemu ya haja, basi inakuwa inafanya nini, inatengua udhu katika madhehebu ya Kishafi. Lakini ikiwa hiyo damu imetoka ya ugonjwa, labda yeye ni mustahadha, damu yake ada ishamalizika, mwanamke ikatoka damu ya ugonjwa, hapo itakuwa masala mengine, itakuwa itengue. Lakini huyu ni mwanamme ametokwa na damu katika sehemu ya haja kubwa au haja ndogo. Haja ndogo, kwani mtu anatokwa na damu? Ndiyo, mwanamme pia anatokwa na damu. Na hili au na hii ni faida, ikiwa hususu wale ambao walikuwa katika yani katika ndoa, ikiwa watu wameoa, akesha kwamba mwanamme ikawa analishiriki sana kulifanya tendo la ndoa, akesha asijue vyakula vya kurejesha virutubisho, vya kuweza kurutubisho, akala vile vyakula vya kuzalisha zaidi, yani zile nguvu zikaboreka, mwisho wa siku akiwa na lilazimisha lile tendo, basi mwisho wa siku anafanya nini? Kutokwa na damu. Sijui umefahamu? Anatokwa na nini? Na damu. Ndio mmoja yeye ameoa, baada ya kuoa ameoa sijui kwa wawili watatu wanne, basi yeye ndo anakwenda tu anafanya.
Sasa na wanawake na wao wana mbinu, yaani huyu huku anajua leza huyu huku, basi yeye kabla hajatoka anazimaliza zile kabisa, kenda kule hamna kitu. Kizungumza hivyo wengine washanifahamu. Sasa kenda kule analazimisha, mwisho wa siku akawa na nini? Anamwaga damu. Sasa mwaga damu, sasa nimekuwa kama mwanamke, maana na mimi naingia kwenye ada, kwa sababu ile ni over limit ambayo wewe unaoifanya na huna virejesho ambavyo unavirejesha, na ulaji sio ule ulaji ambao unatakikana, ndio inasababisha hivyo. Kwa hiyo akitokwa na damu hizo, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba huyu mtu itambidi kwamba akafanya nini, akatie udhu, udhu wake unakoshatenguka, na hiyo ndio kauli ambayo yenye nguvu zaidi. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi. Au fauqaha, au juu yake. Juu yake maana yake wanasema au infataha fauqaha, au pakafunguka juu yake, maana yake ile njia ikawa imefunga, lakini juu yake sasa ikawa kumefanya nini? Kumefunguka. Na wanasema wanachuoni wa muraduhum, na maksudi yao bihi, katika tamko hilo au fauqaha, infitahu fi surra, yani kufunguka katika kile kitovu. Manake juu sasa, manake juu ya utupu, kama mfano sehemu ya juu, manake ni kuja huku juu ya kitovu huku pakafunguka. Wa huwa musaddun, na hali ya kuwa hiyo sehemu yenyewe imefanya nini? Imezibika, yani imezibwa, yani hiyo sehemu husika imezibwa, lakini pakafunguka juu, na juu ndo pakawa panatoka nini? Panatoka uchafu, yani kwamba panatoka huo uchafu. Basi pia jambo hilo litakuwa linafanya nini? Huyo mtu anakuwa ashatenguka udhu. Au tahtaha, au infataha tahtaha, au pakafunguka chini yake. Wa huwa munfatihun, na hiyo sehemu yenyewe vile vile iko wazi, manake utupu uko wazi na chini pakafunguka pakatoka kisehemu vile vile ikaa kiko wazi, yani baadhi ya kati mkojo uko unatoka huku juu na unaweza ukatoka na chini. Anasema fala fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa na nguvu zaidi jambo hilo, manake anasema haitokuwa kwamba yenye kuzingatiwa sehemu hiyo, fil adhhar, katika kauli ambayo yenye nguvu zaidi. Ndo akasema ikiwa kwamba iko katika hali kama hiyo, basi fala naqdha min babi aula, ile ya chini ikitoa haitozingatiwa kwamba imefanya nini, imetengua udhu. Sijui umefahamu? Yaani kwa maana sehemu yake ipo, lakini munfatihun, iko wazi, inatoa, lakini na sehemu ya chini nayo kuna kijisehemu kimetoboka kinatoa uchafu. Kwa hiyo sehemu ya chini haitofanya nini, haitozingatiwa, kwa maana ikitoa hapa tutenguka udhu mpaka itoke ile sehemu yenyewe ya haja ndogo au haja kubwa, ndio itakuwa ni yenye kufanya nini, yenye kuzingatiwa. Na hapa akasema maelezo binisbati lilkharij minhu, kwa mnasaba wa kile ambacho kilichotoka kutoka katika hiyo sehemu. Walau musa, sasa anasema lau kwamba itaguswa hiyo sehemu, ipi hiyo iliyofunguka hiyo, sio sehemu ya yenyewe ile yenye kutoka na uchafu, kiwa mwanamme au mwanamke imeguswa, yani ile sehemu ambayo ilikuwa imetomoka ile. Nikizungumza kutomoka mnafahamu, wengine hichi Kiswahili hawakifahamu. Yaani kutomoka maana yake kwamba ile tundu ambayo ilikuwa imetoka ile, sio ile sehemu yenyewe, ikaguswa ile sehemu. Labda mwanamke yuko katika ada yake, lakini kuna sehemu nyingine, ukiacha ile sehemu, zile sehemu zake mbili, lakini pale pale chini ya sehemu yake kuna sehemu nyingine ikatomoka, labda mtu akawa amegusa sehemu ile, au ulaja fihi, au pakaingizwa pale, yani labda watu na tendo la ndoa, mwanamume akaingiza sehemu ile, sehemu yake ya siri, lakini sio sehemu husika. Tufahamu kwamba kuna sehemu ngapi? Mbili. Sijui umefahamu? Sehemu inatoa uchafu ya haja ndogo, na vile vile kuna tundu nyingine imetoboka inatoa vile vile nini, uchafu. Sasa ndo anasema hapo ni masala hayo, anasema wala umusa, lau kwamba mtu atagusa sehemu ile ya chini, au ulaja fihi, au pakaingizwa kitu chochote kile, fala naqdha, sehemu hiyo ikiguswa wakati kwamba sehemu yenyewe ipo, anasema hapatenguki udhu, Wala ghusla, wala hakuna josho, kama labda huyu mtu katika kukutana na mke wake ile sehemu yake hakuingiza ile, labda aliingizwa sehemu ile pale, hakuna josho. Kadhalika vile vile anasema wala hadda, wala hakuna adabu ya kisheria ikiwa labda pametokezea pakafanyika jambo la uzinifu ala madhhabi Shafi'i, katika madhhabu ya Shafi'i, vile vile hapatasimamishwa hadi wala mahara, wala ikiwa kwamba amemuoa lakini katika nini ile akaja kuingiza sehemu ile, hakuna mahara. Lakini wanasema kwamba ubainifu utakuja katika hali yenyewe. Lakini vile vile sehemu hiyo anasema annahu la yajri fihi istinja'u bil hajari, pia hapazingatiwi kwamba mtu anaweza kustanjia kwa nini, kwa mawe sehemu hiyo, wakati kwamba sehemu yenyewe ipo. Alhasil, hayo ni masala ambayo uyafahamu, na kuna watu vile vile wako katika hali kama hizo. Unaweza ukaona kama ni masala mageni hivi, lakini masala ambayo yalikuwa yapo, kwamba mtu inawezekana akawa sehemu yake asiri ipo, lakini akatomoka kitundu na hicho kitundu kikawa kinatoa uchafu, au sehemu yake asiri ipo lakini ikaziba ile sehemu yake asiri, ikawa kitundu hicho chengine ndio kinamsaidia kufanya nini. Ima inawezekana ametobolewa hospitali au hajatobolewa hospitali, kwamba amekuja na maumbile hayo. Basi katika hali zote hizo atakana kwamba huyo mtu azingatie hukumu hizi ambazo zimeelezwa. Athani, jambo la pili, zawalu na akli, kuondokwa na akili. Tenguzi la pili, kuondokwa na akili. Na kuondokwa na akili, wanasema ahlul ilmi, maana yake ghalabati alayhi, yani kumzidi huyu mtu hicho ambacho kilichokuwa kimemtokezea, biighma'in, kama mtu kuhumiwa, kwamba amehumiwa mpaka ile akili yake ikawa haifanyi kazi, au junun, au endawazimu, akawa endawazimu umempata mpaka maana yake ikawa kwamba ile akili haiko sawa sawa, au sukur, au akalewa. Kwa hiyo mtu akilewa vile vile huyu mtu udhu wake unakuwa hukubaliki kabisa. Na hata wewe unapotaka kumlingania mtu unamuona kwamba amelewa, basi usimlinganie wakati ule amelewa, subirie mpaka ule ulevi ushafanya nini, ushamtoka, kisha mlinganie. Sasa pale unazungumza na mtu ambaye mwenye akili timamu, lakini ikawa amelewa, kisha wewe ndio ukasema unakwenda kumlingania, jawabu utakalopewa lolote na tusi lolote litakalokuangukia, usije ukasema kwamba ananitukana, labda wewe ndio kaka ni ndugu yako anolewa, Allah epushe mbali. Sasa kantukana nini bana, mimi simwambii tena. Wakati gani ulimwambia? Sijui umefahamu. Yaani masala ya kifiki unatakana unazingatia wakati gani. Yaani wewe ulimwambia, akili yake ilikuwa iko katika hali ya utimamu au kwamba ilikuwa kwamba tayari kashafanya mambo yake ya kulewa. Sasa inatakana kwamba uzingatie hali hiyo. Au naumin, au usingizi, au ghairi dhalika, au jenginelo katika mambo hayo. Yani chochote kitakachompata na akili yake ikawa ni yenye kuondoka, huyo haisabiki kwamba udhu wake utakuwa upo. Illa nauma mumakkini maq'adahu, isipokuwa usingizi ambao alikuwa yeye amemakinisha nini? Amemakinisha yale makalio yake katika nini? Katika ardhi. Kwa maana usingizi wake ameumakinisha katika ardhi. Lakini kumakinisha huko katika ardhi haipelekei kwamba udhu wake ukawa kwamba upo itakapokuwa kwamba ule, yani ile akili yake hajui yeye kwamba kama kimemtoka kitu au kimemtoka kitu. Maana yake huku kumakinisha kuwe kwamba kikimtoka kitu anahisi kwamba mimi kitu kimenitoka, sio kwamba amemakinisha amekaa sasa usingizi wa kukaa kitako. Mmoja katika wanachuoni anasema mimi ilikuwa nimetegemea kauli ya kusema kwamba mtu akilala hali ya kuwa amekaa kitako udhu wake bado upo. Anasema siku hiyo nikaswali katika msikiti mmoja swala ya Ijumaa. Katika kuswali swala ya Ijumaa nikakaa mimi na mtu pembeni, nikamsikia sa kakaa kamakinisha usingizi wake, lakini kimetoka kitu cha sauti na hutuba inaendelea, ilikuwa swala ya Ijumaa. Basi ilivyomaliza khatib, haitakani mtu kumzungumzisha pale palipokuwa khatib kashashuka, kamwamsha, he, nenda kati ya udhu, udhu umekutenguka. Jamaa akawa mkali, mimi au wewe umekutenguka? Wewe ndio umekutenguka, mimi hujanitenguka bana. Akawa ni mkali sana. Kaambia tangu siku hiyo nikajua kwamba Mtu akilala basi udhu unafanya nini? Unatenguka. Kwa sababu ukilala sasa ulale vipi? Umechoka, umelala kwa kitako, hujui kitakachokuwa kinajiri kabisa. Wewe makinisha utakapomakinisha, lakini kama umelala na umechoka sasa kikutoka kitu huisi, basi bora katie udhu. Ama ile hadithi wanasema kwamba alainani wiqa'u sahi fa idha namat alainan istatlaqa alwiqa, yani macho mawili ni kinga ya ile sehemu ambayo unatokwa na upepo ile. Yakilala macho mawili, basi ile kinga inakuwa imeondoka. Baadhi ya wanachuoni wanasema hii hadithi daraja yake ni nzuri, daraja yake ni nzuri, lakini baadhi ya wanachuoni kwa njia yake moja wanaidhoofisha, isipokuwa kukusanyika kwa njia zake. Lakini pia hadithi inaonyesha kwamba mtu akilala ajue kwamba ile kinga yake na ule makini wake umeondoka. Baadaye Mtume sallallahu alayhi akasema faman nama faliyatawadha, mtu atakilala afanye nini? Akatie udhu. Kilala nenda akatie udhu, wala usifanye ushindani ukasema manake a. Na wengine wanaona kwamba ameamka watu wamekimu au washaingia katika raka ya mwanzo, na raka ya mwanzo itampita. Usiseme kwamba raka ya mwanzo itakupita ukasema wacha nende tu hivyo hivyo. Nenda kati ya udhu kwa sababu unatengeneza ibada yako. Au unahisi mkojo akisha ukasema nitamaliza mimi, nitaingia kwenye swala na nitamaliza. Usifanye hivyo. Ndio mmoja yeye alikuwa na kaida hiyo, kaingia kwenye swala anahisi mkojo, si kwenye sijida anaona mkojo huu unakuja zake kwa spidi zote, alinyanyuka kama kabwa mkwaju, vyoo kule vimefungwa, anaingia kwenye akajaona yeye kajitupa tu kwenye jumba bovu, ajui ataka ingia saa ngapi kwenye sijida, mkojo unakuja zake. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu tengeneze ibada yako, na kutengeneza ibada maana yake kwamba uingie katika ibada ya swala hali ya kuwa kwamba uko safi. Naam. Ila usingizi uliokuwa utengui ni ule ambao kwamba unasinzia, lakini unajua wewe kwamba kikikutoka kitu unahisi kwamba kuna kitu kina nini. Na inawezekana kwamba watu wakawa wanazungumza wakawa wanasikia kwa mbali watu wanazungumza. Usingizi ule maana yake bado wewe ile yakdha yako ipo. Lakini ukiwa kwamba usikii kitu na unajua sasa kwamba mimi hapa nimelala sasa. Umekaa kitako lakini unajua hapa mimi nimelala. Basi nenda kati ya udhu kwa sababu unaitengeneza ibada yako. Athalithu, jambo la tatu, iltiqa'u basharatai, kukutana ngozi mbili, arrajuli walmar'ati, kukutana ngozi mbili ya mwanamme na ya mwanamke, illa mahraman, isipokuwa mtu ambaye alikuwa mahrim. Mahrim yeye ndo ambaye hafanyi nini, atengui udhu. Mahrim ndo ambaye alikuwa hafanyi nini, atengui udhu. Lakini ngozi mbili hizo zikikutana katika hali ya shahawa, basi ndo hapo mtu anatakana akafanya nini, akatie udhu. Kwa sababu hii kukutana, baadhi ya wanachuoni katika madhehebu ya Kishafi, zikigusana tu ngozi mbili, mtu anatakana akafanya nini, akatie udhu. Ngozi ya mwanamume na ngozi ya mwanamke, labda imepeana mikono, basi ukatie udhu, sababu tayari shakutana jinsia mbili. Lakini baadhi ya wanachuoni wakafanya tafsiri, wakasema ikiwa amegusa bila matamanio udhu wake unakuwa upo, na ikiwa amegusa kwa matamanio, hapo ndiyo udhu unakuwa umefanya nini, umetenguka. Kama vile ambavyo mtu anapogusa sehemu yake ya siri kwa matamanio, basi udhu wake unakoshatenguka, na akigusa bila matamanio udhu wake ndio unakuwa upo. Sisi tumefahamu? Yaani wewe labda umemgusa mwanamke kwa matamanio, na maana udhu wako ushafanya nini, ushatenguka. Lakini ikawa hujagusa kwa matamanio, udhu wako bado upo. Haya ndio mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuqabbilu ba'dha azwajihi, akimbusu mmoja katika baadhi ya wake zake, na anatoka walam yatawadha, wala hatii udhu, udhu wake ule ule anaenda kuswalia swala. Anatoka akimbusu mmoja katika wake zake na wala hatii udhu. Tena busu, sio kwamba labda kuagana kwa mikono, yani wanaagana kwa busu. Sisi tumefahamu. Na ile jambo ambalo lilikuwa wanandoa wanatakana aliuishe, yani wewe ukimwaga mke wako basi mbusu, sio kwamba siku za mwanzo tu za ndoa Kisha baada ya hapo imepita miezi, miaka, jambo limekatika, halipo. Na leo ukisema unalifufua tena, unarejesha tena, utaamba kulikoni? Kuna nini? Umepatwa na nini? Ina maana watu watafanya nini? Watashangaa, mbona umetuletea mambo mapya? Na yeye ataweka question mark, bila shaka kuna jambo huko, sio bure yani, kwa sababu ile jambo umeliacha muda mrefu sana. Sasa mtu anatakana kwamba ndoa yako iwe kama mpya siku zote. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi, anasema yani kwa maana mahrim, kigusana mtu mahrim na kwa udhu hajatenguka katika madhehebu ya Kishafi, lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi, yani mtu kigusana naye bila kukusudia na bila matamanio, udhu wako bado upo. Na ndio maana utakuta pale katika tawafu kike kwa kiume pale wanatufu katika ile Alkaaba pale, kike kwa kiume wanazunguka katika ile mzunguko, na uwezi ukawa wanazunguka kike kwa kiume kisha baadaye kumsiseme kwamba usigusane na mwanamke, bila shaka utagusana naye tu, sio? Sasa na mtu hatakani kutufu bila nini? Bila ya udhu. Akitufu atufu aliyekuwa na udhu, na ukimtenguka udhu, na maana atoke akachukua udhu akisharejea tena katika ile tawafu. Sasa sijui watu wakigusana pale kwa madhehebu ya Kishafi mara ngapi watagusana na nake na itakuwa katika hali kama hiyo. Alhasil kwamba hii ni kauli, lakini pia zipo kauli nyingine za madhehebu ya Kishafi kwamba zimemili katika dalili kwamba mtu hanini hatenguki udhu. Wal malmus kalamis, na yule mwenye kuguswa hukumu yake kalamis, kama yule mgusaji. Malmus ni yule ambaye waka alaihi lams, tumetokezea kwake nini? Kule kuguswa, ndio almalmus. Ameguswa yeye mwanamke huyo au mwanamme ameguswa na mwanamke, yeye sio alikusudia kugusa, ameguswa. Na baadhi ya wakati wote wanakuwa wameguswa, huyu kamgusa huyu na huyu kamgusa huyu. Kwa hiyo yeye akisema yule mwanamke mimi kanigusa, na huyu aloguswa anasema kaguswa, na yeye kangusa. Kwa hiyo wote wanaingia katika hukumu ya kuguswa na wote wanaingia katika hukumu ya nini? Ya kugusa. Sijui umefahamiana? Kwa hiyo wote hukumu zao ndo anasema wal malmusu kallamis, na mwenye kuguswa ni kama yule ambaye mwenye kugusa, wako sawa sawa. Hakuna ambaye alikuwa labda huyu amechukua hukumu hii, yule amechukua hukumu ile. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi. Lakini haya katika ile hukumu ambayo wanachuoni wa hadithi waliokwenda nayo, ikiwa kwamba huyu alioguswa ameguswa kwa matamanio na huyu aliogusa amegusa kwa matamanio, ndio hukumu yao itakuwa hukumu wote kwamba hawa wametengua udhu wao umetenguka. Lakini ikiwa mujarrad wa kugusa tu, basi bado hawatu udhu wao upo. Wala tankudhu saghiratun, wala mwanamke mdogo hatengui udhu. Yani labda una mtoto wako mdogo wa kike au kwamba mtoto wa kike amekuja jirani, akawa unazungumza naye pale, unacheza naye, sasa ukamgusa, basi wanasema kwamba huyu hatengui nini? Hatengui udhu, kwa sababu hakuna hisia kwake, kwa sababu wao wamelipa jambo la kugusa mwanamke na mwanamme, ile jambo halitokezei isipokuwa hawa, bila shaka kutakuwa kuna hali fulani, wao wamekwenda katika hukumu hiyo moja kwa moja. Ndio maana akamleta mtoto mdogo hapa, akasema mtoto mdogo afanye nini? Atengue udhu, kwa sababu mwanamke na mwanamme aghlabu akigusana, bila shaka zile force zile za kimaumbile zitakuwa zipo,